Hapa studio tuna mgeni mwingine tena, na huyu sio mwingine bali ni Fatma. Nani tena? Mbona unachekelea?
Ushakuwa kigugumizi eh?
Huyu bwana anaitwa King.
Au nao ushakuwa seduced?
Yeah, mimi niko seduced mbaya. Any time me I'm seduced all the time. I'm seduced. Bwana say hongera sana.
Asante sana.
Bonge moja ya kideo. Imebidi nitumie neno kideo kwa sababu ningetumia neno lingine lile la mtani. Ningekuwa nimeharibu, au sio bwana?
Ni kweli mzee.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Karibu.
Aha.
Asante, asante. Mara nyingine tena.
Tueleze umekuwa gumzo la mji.
Mara nyingine.
Mimi nasema hivyo na yaani iko wazi kwamba ni hivyo, umekuwa gumzo la mji kwa sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo Seduce Me.
Seduce Me.
Idea hii sasa, zote zilizopita zimekuwa zikifanya vizuri na watu wamekubali, kwa maana ya kwamba wanapenda nyimbo ambazo umekuwa ukizifanya. Lakini idea hii sasa, maanake umechanganya hapa lugha, sio mara ya kwanza kwako, naona ni mtindo wako lakini tabia yako mara hii sasa
Yeah, sio kama ndio tabia yangu hii.
Hatari.
Ni hatari.
imekuja kitofauti tena. Nini siri ya wimbo huu?
Siri ni utofauti wa mziki kabisa in general. Alafu ukiangalia kipindi hichi watu wanapenda music ya kuchezeka na sijawahi kufanya mziki wa aina hii. Mafans wamesubiria kwa muda mrefu na ukiangalia nimekuja kitofauti kweli kabisa.
Ndio.
Ni naweza kusema Tanzania mziki huo tufanye kabisa international level ambayo iko fresh sana kwa sasa hivi inatakiwa kwenye market.
Ndio kweli.
Ndio maana umekuta kila mtu amestuka na wamefurahishwa na video imetoka on time, na vile vile jinsi nilivyofanya video nimefanya katika maadili ya Kitanzania, kwa sababu nyimbo yenyewe hairuhusu video ile vile. Ile nyimbo inahusu watu wafanye mambo ya ajabu mle ndani.
Jambo, lakini wewe
Kwa maneno yake
Lakini nimeplay, nimeweka safi, nimeplay vizuri na nikafanya vizuri sana.
umeweka uzalendo mbele.
Kwanza nimeenjoy the video.
Mimi bado kwenye hii video hadi hapa naangalia 2,600,000 na tisini kitu viewers. Let me be exact. Maana mambo haya nisinde kina nini.
Almost like milioni mbili laki saba.
Viewers ni 2,698,160 mpaka dakika hii, na mimi nahisi ndio nimekuwa huyo wa 60.
wameangalia video hiyo.
Wameangalia video hii viewers kwenye YouTube. Lakini mimi nilichokuwa naangalia hii video hata jana nilikuwa na watu nimekaa nimeongea nao nikauliza ile video umeielewa?
Yeah.
Video yenyewe kuanzia yule video vix wanaita yani tumeshazoea ma video vixen nywele mpaka magotini na niliu vile kama dunia, lakini
Video vixen. Yeah. Character attitude yake ime make sense sana.
ime make sense na story line yenyewe, watu si nini demu amemwacha jamaa si kwenye ile story yake yenyewe.
Yeah.
Hapa mimi nilichoona kama kuna wizi fulani kwa watu wameshafanya.
Yeah, tumetoka kufanya ujambazi kidogo.
Ikoje hii yani story yake labda kwa mtu ambaye
Story katika video tumetoka katika kufanya hiyo issue, tukio tukachukua hela tukarudi nazo kama unavyoona tumerudi nazo chumbani, lakini sasa kwa bahati mbaya yule mwanamke yuko in love sana na mimi. Yeah. Lakini wakati yani alikuwa kama tumeenda kufanya naye issue. Akaniseduce. Kwa tuko katika kitanda sasa pale, Oh, tunataka tusedusiane sasa.
Unaona maneno? Ndio.
Umeelewa sasa?
Seducing ziendelee.
Kwa hivyo kilichotokea pale ni kwamba nilimcheat, akaniona mwanamke mwingine nje. Kama uliona katika video kuna muda alikuwa anachungulia hivi, mimi nilikuwa sijamuona.
Ndio.
Nilimcheat, nani akaona bwana ataenda nyumbani achukue kila kitu. Yaani kwanza alikuwa ananisubiri anifanyie umafia, lakini akaona haina shida, acha tu cha kumkomesha unichukue hizi hela.
Mafia ndio ile kuwa na ile nani hela na pete akakuachia.
Na pete akaacha kwenye kitanda pale. Akaondoka.
Lakini ukweli upo katika maisha yetu leo.
Ndio vitu kama hivyo, ukiwaletea na mke mwingine ukiwaletea vitu kama hivyo wanakufanyia tu unyama.
Hivi kutendwa inauma, eh?
Of course.
Ni kundi gani unadhani limewagusa zaidi kwenye wimbo?
Sawa.
Kuna wadada, kuna watu wazima, kuna wakaka.
Unamaanisha nini? Nadhani kuna leo nimekutana na mwanamke mmoja akaniambia unajua umewafurahisha sana wanaume wewe. Nikamwambia umewafurahisha sana wanaume ndio mambo yenu hayo. Nikamwambia lakini na nyinyi wanawake je?
Kwa katika hili ndani anakuwa yuko front zaidi wanaume wanawake?
Huwa
Kwa jinsi unavyoona walivyouitikia wenyewe
kiukweli nyimbo nadhani wanaume watakuwa wameipenda sana.
Wanaume.
wimbo.
Ila wanawake wanafurahishwa na jinsi gani situation huwa inawatokeaga. Umeona ile ni vitu ambavyo kwa sababu huyu hali yuko sawa sawa.
Sawa. Yaani ile ulisema ndo lile lile.
Vitu vile exactly kabisa wanavyovifanya wanaume. Unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu wanaume bwana wana tabia kutuita huyu naye huyu Yani kipusa huyo huyo, yani usimuone hivyo huyo huyo.
Ndo. Kipusa.
Mimi namuogopa sana huyo. Yukoje? Heartbreaker huyo, mimi nakwambia nakuumiza huyo.
Umiza huyo.
Hafai.
Why ndio.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Eh, vitu kama hivyo.
Wakati nilipata nafasi ya kuangalia interview yako kuwepo, nadhani ilikuwa ni East Africa kama sikosei, ilikuwa na Man Water. Na kuna swali lilikuwa linaongelewa pale katika interview kuhusiana na video yenyewe, the whole video itself.
Yeah.
Na wenyewe wakatoka na muziki wenyewe akasema, "Ah, hii mbona bado kwenye sanduku kule, yani mizigo mbona bado iko mingi, yani huu tumeutoa tu."
Yeah. Yeah, ndio. Ndio. Yeah.
Sasa tupe taarifa rasmi ni kwamba tunasubiria album au ni nini?
Mimi sikupenda nitoe, mimi sikupenda niseme hivyo vitu. Sema Man Walter tabia yake ya kutisha tisha watu. Walter ana tabia ya kumwaga lazi yani hadharani kwa sababu ana material yako mengi sana pale.
Kumwaga wazi, ehe. Ehe.
Kwa hivyo nikamwambia acha bwana, usiwaambie kama kuna kitu kingine.
Mwambia kine ndio.
Ni kweli hii nyimbo ambayo tumeitoa haikuwa ni lengo letu sisi, lakini imekuja baada ya kuona kwamba mwamko wa watu umetutisha vile. Ila haina shida, tukasema basi wacha tuanze na hii.
Tuanze na hii.
Umeona? Yaani kama starter tu.
Eti unakuja.
Alafu msosi wenyewe unakuja. Lakini kama umeshiba starter, tutasubiri ambako usikie njaa.
Ndio. Sasa strategy ishashiba na kinai.
Kama umeshiba basi tusubiri.
Basi tutasubiri.
Sasa mnakuwa mtaka kuua watu kwa sababu washashiba.
Sasa. Video ulifanyia wapi?
Video ifanyika Cape Town, South Africa.
Cape Town, eh? Kwa nini huko jamani sana? Kwani hapa hatuna magodown?
Unajua kuna ile atmosphere inaruhusu. Ile hali ya hewa ya nini ya picha.
Yeah, hali sasa umeongea kitaalamu sana maneno hayo.
Hali ya hewa ya picha pia huwa inaruhusu.
Hewa ya picha.
Kwa sababu atuseme mimi niko proud sana na Tanzania, nchi yangu. Lakini bado tunajitahidi kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo kuna ile hali ya ujoto na pamoja na vumbi ambayo lipo katika hewa.
Ndio. Naturally.
Kwa maana hata ukipiga picture sasa hivi hapa nje, ukipiga picha utaiona tu imetoka fresh, lakini sio kama itakavyotoka nje.
Yeah, hapa eh. Sio ndani hapo. Fresh.
Wenzetu wanajitahidi kudhibiti vumbi na nini, yani hivyo yani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo quality yao inakuwa nzuri zaidi.
Quality ya picture, yani kamera, unajua kamera haidanganyi, inachukua kila kitu.
Ulisema sehemu gani unaipenda ile nani, akasema ndo hapo sasa pale alipiga. Mimi siwezi sasa. Siwezi kipusa mie.
Pale kwenye majina mengi pale. Pale ndo yani hata mimi niliona kwamba yani alifeel zaidi.
Alifu ndio.
Eh? Na ndio maana nikakuuliza hilo swali nikasema kuna sehemu gani ambayo wewe unadhani kwamba
Yeah.
Na majina mengi.
yeah.
Hem kidogo basi hata kakapela.
Mimi kuna adlib ambayo nilipiga, hiyo ni gitara kidogo.
Wale tumecheka mpaka machozi yametoka huko ndani.
Hello, imagine.
Ehe.
Kuna adlib moja ambayo nilipiga katika nyimbo. Hii ni favorite yangu pia.
Ehe.
Hii ni kipande ambacho kimenifurahisha. Nasema kill them girl them.
Kill them, girl them.
Kill them girl them.
Girl them. Hiyo kijameka kabisa, yani hatari.
Yeah. Yeah.
Ndio hapo yani kill them, yani tuwamalize.
Yeah, kill them them. Yeah.
Hatari sana. Lazima kuelewa tu kike.
So yeah. Na kuna sehemu nyingine they call me Kiba Rockstar, Rockstar.
Mhm.
Yeah, pale nimefurahisha sana.
Yeah.
Napenda sana. Yeah.
Hivi ilichukua muda gani kuitengeneza wimbo wenyewe kwanza kwa Man Water?
Nyimbo turekodi muda mrefu. Almost 2 years na miezi mitatu, yeah.
2 years.
Lakini sasa unakuwa unakaa unafikiria nyimbo gani nitoe sasa hivi, nyimbo gani nifanye na kwa hivyo ni vitu ambavyo unakaa una relax, alafu unaangalia upepo sasa wa muziki unafanyaje sasa.
Fanya. Ufanyaje? Sawa sawa.
Yaani ndani ya miaka hiyo miwili unakuwa ukipata cha kuongeza unaongeza pale.
Je, tunatakiwa tutoe nyimbo? Yeah, una nyimbo ziko nyingi sana.
Mm.
Una record, una record, unaweka, una record, unaweka.
Mm.
Yeah.
Unaangalia this time unahitaji nyimbo gani hawa watu?
Mm.
Ndio una.
Niwapatie. Bwana Kiba, muda ndio unatupa mkono.
Haina shida, shukrani sana.
Yaani ndio, lakini nilikuwa na maswali kibao.
Ndio.
Alafu swali langu lingine nilikuwa na kuhusiana na nini? Lakini ndio hivyo, tumefika mwisho wa Alasiri Lounge kwa leo. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.
Swali lako limeishia hewani.
Acha umbea. Bye. Eti nikuulize. Daniliu. What the hell?